Kasako TV. We make it happen.
Zombie
Yeah.
Aichita
Yeah, hii ndio Kasako TV, TV yenye maarifa, tunadili na CV wala hatuhitaji sifa. Sambamba na KTS pembeni nipo na Chita. Raundi Kasako TV, kesho tukutane FIFA. Na sio tani, Kasako tupe wani, yani cup cup tu cup cup njo tuwini. Cup cup imeshine, unyama sio kifani, nampa Don Pes KTS anatupia ndani. Nesaka pesa, nesaka mani, nesaka riski, nesaka do, nagawa riski kikimikiki guys, cup sio slow. Mambo ni fiti, Kasako noma, noma, atushikiki kila kona, kona, kila pande na iti wazembe na shona, shona. Interview za iti atakwambia ni noma. Utupe mwambie sindo Kasako TV, tunafanya kazi, tunafanya kwa bidii, mwambie wasihofu, mashabiki ni boti, mambo bam bam, yani mambo brim brim.
Yani Kasako TV, yani Kasako TV, yani Kasako TV, yani Kasako TV. Yani
Mungu aliumba hapa.
Ugudim zipo nyingi, Kasako iko ngingi, vijana najituma hapa kwetu kempura, mikono juu, Kasako twende mbele, tunafanya kazi zetu mambele.
Yake mikono
Mimi moja kati walotoboa, Kasako umenifanya mpaka leo najijua. Kasako Cup kazi yako naijua.
Yes bana, karibu tena. Hiyo ni special dedication kwa Kasako TV ambayo imefanywa na Chita 19 na Mr.
Chita 19.
T. Wamefanya poa sana, michano mmeona, mmesikia, mambo yamekuwa bomba sana. Karibu sana mwanafamilia wa Kasako TV, karibu sana Kasako Entertainment. Ndio hivyo tena, tunakaribisha kwenye stories zingine tena leo. Sipo mwenyewe bana, meza zimejaa, meza ipo full.
Yuko Ishara Updates.
Update, Ishara kajaa. Mimi nimuite Rastaman.
Ishara ametuna.
Lakini tuna mteule hapa, kijana mdogo mwenye muonekano wa kistaa pia, naye tutakuwa naye siku ya leo, lakini tuna malkia ambaye anaipamba siku ya leo, au sio?
Yeah.
Yes.
Kwa heshima tumpe nafasi ajitambulishe anaitwa nani.
Walker.
Okay, asante sana jamani, mimi naitwa Walker Style.
Au sio?
Walker style.
Walker Style. Jamani, Walker Style tutakuwa naye kuanzia leo mpaka pale tutakaposema imetosha, lakini ni new signing na atakuwa na sisi hapa kuanzia leo mpaka kuendelea.
Sasa basi.
Tutazidi kumuona kwenye vigongo vingine ambavyo vinakuja. Bana, na leo tupo na malkia ambaye ameipamba siku ya leo, sio mwingine. Tutampa nafasi kwa heshima yake kumkaribisha, ajitambulishe anaitwa nani na stories zitaendelea. Karibu mamdogo, karibu, karibu, jisikie.
Okay, asante sana ndugu zangu. Kwa majina mimi naitwa Walker Style, ukitaka unaniita Mediatra MD, yote ni majina yangu.
How's your majina mengi lakini Walker Style linaenda.
Sana.
Mimi naona lina vitamin ndani yake. Bullet unasema.
Ah, hilo lipo fresh.
Walker style.
Yote yako poa. Yeah.
Yote hapo poa. Sasa bana, Walker Style tutakuwa naye hapa kuanzia leo mpaka kuendelea, maana ni moja kati ya familia yetu, ni mwanafamilia, ni new signing wanasemaga watoto wa mjini.
Eti yote yako poa. New sign.
Ni mwanafamilia wa Kasako right now na tutakuwa naye kuanzia leo mpaka pale Mungu atakapozidi kuongoza mambo mengine.
Mpaka kuendelea.
Yes, tuna vitu vichache sana tunataka kwenye story ya leo tuone maisha yanaendaje. Hivi kuna mtu aliniuliza one day kwamba utajisikiaje kwamba yani utupe picha kwamba siku moja kuna mtu anasubiriwa airport mheshimiwa, alafu huyo mheshimiwa akawa ni wewe. Yaani kuna watu wamekaa pale wanasubiria, sasa wewe ndo mheshimiwa mwenyewe unayesubiriwa siku hiyo. Tupe picha uzoefu, wewe sasa ndo mheshimiwa unasubiriwa. Update.
Ah, blaza hiyo ngumu. Mimi mheshimiwa.
Yaani wewe ndo mheshimiwa, tupo airport tunakusubiri wewe.
Alafu nakusubiri.
Yeah. Tupe uzoefu, yeah. Tupe experience.
Niwape experience.
Yeah.
Jamani, kuna mheshimiwa.
Mm. Mm.
Kuna hiyo level kusubiriwa airport.
Yeah.
Mimi sijui nitajifeel vipi. Na sijui nikifika hapo nitafanya nini, my God. Maana kuna hiyo level ya uheshimiwa. Ni kama nimekaukiwa blaza.
Yaani
Yaani unajua kuna watu wameacha kazi zao, yani mtu ameacha, umeaga nyumbani, wewe naenda airport kumpokea Ishara.
yes. Shara. Update anaenda kupokelewa airport.
Yeah.
Weka style tusaidie. Wewe sasa ndo mheshimiwa tunaenda kukupokea sasa kwa upande wako sasa.
I say. Sasa cha kwanza hiyo level ya kuwa mheshimiwa, kwanza unaheshimika.
Okay.
Alafu imagine kwanza unakuja yani watu wengi kabisa wanakuja wanakusubiri wewe pale airport.
Kuja kusubiria pale. Oh my God.
Nadhani kutakuwa kuna waandishi wa habari wengi sana, yani utakuwa vitu vingi.
Mic nyingi, kamera hazitoshi.
Okay.
Zimejaa.
Yeah.
Sasa hapo mtu kama vile yani kama vile star fulani hivi unasubiriwa. Yaani pale unashuka tu kwenye ndege, ukishuka tu papo, cha kwanza unasema tu hi, afu unaenda ili kuwapa kama ujasiri fulani wa kusema kuwa yes, afu unawaambia hi.
Iwape na wakufuate sasa.
Itabidi useme hayo.
Baadaye hapo wewe unaenda sasa ambako unaelekea. Kwa maana mtu ambaye ni mheshimiwa haruhusiwi sana kukaa, uruhusu sijui nini King Villa kuoji nani nani hairuhusiki, yani sijui kila mtu akuguse guse hairuhusiki.
Kila mtu akusogelee. Au si?
Sasa kwa nini wewe mheshimiwa ambao unasema hai na si jambo?
Kizungu, yani kizungu kuonyesha
Yote ni poa.
Kizungu
msisitizo.
Ah.
ni mheshimiwa mzungu.
Sasa okay. Mheshimiwa huyo sasa ni Bullet. Ndo mheshimiwa sasa tunaenda kumsubiri. Hem, tupatie picha sasa wewe. Wewe ndo tunakusubiri.
Ya, mheshimiwa mimi kwa mfano sasa ngoja nijitengeneze. Unajua tena mheshimiwa wewe mimi unaona eh?
Yeah.
Mpaka nifikie kuitwa mheshimiwa maanake hapo nitakuwa nishapitia vipindi vingi sana.
Okay.
Ya, maanake hapo mimi nitakuwa nishakuwa na uzoefu mkubwa. Kwa sitostuka sana kuona watu eti nishangae. Ya, lakini itanibidi sehemu hiyo nimeenda kufanya kitu gani?
Okay.
Fanya show au nimeenda msibani. Kwa hiyo nitapokea, yani nitapokea ule ujio wa watu kulingana na ile sehemu ambayo naenda. Sisi nikaenda msibani afu nikatinga pamba kali nini isumbue sana, hamna. Kwa hiyo mimi nitafika kwenye ule muonekano kwa yani kwa kufanya kile kitu ambacho kimenipeleka mahali pale.
Okay.
Ya, nikiwa mimi ndio mheshimiwa. Ya.
Nataka uvae kuendana.
Okay, lakini shida sio muonekano au shida sio mavazi.
Shida ni ile feeling.
Shida ni
Yaani
Yaani hata
utajifeel vipi wewe ukienda kupokelewa.
Bullet ndo mara ya kwanza, yani ndo mara ya kwanza ile.
toka niwe mheshimiwa nimepokelewa mara kwanza na umati wa watu, yani watu wengi
Yani ndo mara ya kwanza sasa ndo unaenda kupokelewa. Yeah. Yeah.
Yeah.
tofauti na ambao nimewazoea mimi.
Yeah.
Yes.
Itakuweje?
Na utajifeel vipi kwanza?
Tulizoea company hapo watu wanne watano. Sasa kuna mtu nyomi sasa kule airport wako pale, Bullet
Yeah.
Ah.
ndo anasubiriwa.
Kwanza moja, uhakika, hii ni hakika kwa kila yote yule ambaye ashapitia kipindi hichi.
Yeah.
Ah.
Kama nipo kwenye ndege au kwenye gari, maswali yatakuwa ni mengi sana.
Yes.
Je, nikifika mbele watu nitadondoka? Na uoga au itakuwaje?
Mbona kudondoka tena?
Sawa?
Itakuwa vipi?
Aha, unaona eh?
Yes.
Hau nitaongea upuuzi nipigwe. Unajua ndio mara ya kwanza watu unafika pale na kuangalia nini vitu kama na hivyo. Lakini da lazima nijihisi furaha sana mzee. Unajua vitu vingine vikija hata ni msibani, lakini watu tu wanakusubiri wakuone.
Yeah.
Na ukisema hapa leo watu wananitinga ni mimi tu. Lazima uwe kwenye hali fulani hivi. Unajua
Hali
Kama
tena
fulani.
kama
usijiweke
Kama kuto
kutokujiamini.
hata kama unasikia njaa huwezi ukasema nasikia njaa.
kujiamini. Yeah.
Ukitaka kwenda chooni pale usemi, unakausha tu unavimba. Unajua tena uheshimiwa kazi.
Unakausha.
Pale lazima bana.
Mheshimiwa kazi.
Uheshimiwa kazi.
Yeah.
Lazima mimi nifanane ule uheshimiwa muda ule pale pale.
Yeah.
Unataka uishi uheshimiwa.
Naishi baba.
Okay, labda basi mimi nikuulize swali.
Ya.
Sasa hapo wewe unaweza kuwa na neno gani ya kuambia wale watu ambao walikuja kukupokea wewe?
Ndo umefika sasa, yani ile airport
Yaani hapo ndio umefika, unaweza kuambia neno gani ili wafarijike kwenye mioyo yao, waseme kuwa tulikuja kumpokea, yaani
Mheshimiwa amefika.
tuliyekuja kumpokea
mheshimiwa.
Ametupokea.
amedeserve kuwa mheshimiwa.
Tuliyekuja kumpokea ametupokea.
Yes. Ndio una feel love fulani.
Ametupokea na yeye. Ya mara ya kwanza tuseme kwa kweli wakiwa watangazaji wa habari au mtu yote yule.
Kuna maneno kule.
Kwa mimi sitovimba sana. Sio ni ya mara ya kwanza, lakini nitakuwa mtu ambaye niko kasi kwa kujibu yale maswali, niko kasi afu kabla hujamaliza kunihoji mimi natimka.
Ah. Mm.
Maswali machache,
Unajua
Mm.
muda hautoshi.
ya.
Hiyo inakuwa inatokana na nini? Ni kwamba tunalinda brand au ni muda hautoshi?
No, time is money. Time is money.
Mm.
Ya muda mwingine unajua
Kuna muda ni pesa kule.
Alafu tena unakuwa unalinda brand yako, sio unaruhusu, yani sio kila TV ndio inaruhusiwa kukuhoji au sio kila mtu ndo ambaye
Oje.
Anatakiwa kusogeza mic
anaruhusiwa.
Mike.
Ndio.
Lakini
Lakini si unajua kufika
Sio hivyo. Unaweza ukasogeza, lakini sio kwamba swali lao unaweza ukalijibu wewe. Sometimes unaweza ukapuuzia, unaenda zako, alafu na wengine wanakufuata.
kuna ili kuingia airport kumpokea mheshimiwa lazima wawe waandishi wa habari ambao wako verified. Haingii kila mtu, wanaingia watu ambao wamekaguliwa,
ya
watu ambao
kampuni kubwa.
wana sifa zao. Yes. Lakini all in all kila mtu anatamani kuwa mheshimiwa, lakini kuna gharama zake kuwa mheshimiwa. Kwa sababu unalazimika kuacha vitu ambavyo ulikuwa unapenda Ili ufanye vitu vya kulinda heshima yako, you know?
Yeah.
Yeah. Sometimes unaweza ukawa wewe unapenda kuvaa sana pensi. Sasa wewe ni waziri kwa mfano. Sasa ukikutwa kwenye pensi waziri kidogo inaleta maswali mengi. Yeah, back in days Rihanna alikuwa amevaa t-shirt moja imeandikwa I'm retired, kwa Kiswahili kwamba nimestaafu.
Okay.
Watu walianza kushangaa lile, au ndo anaenda kuacha, au ndo anaenda kuacha muziki.
Nimestaafu.
Unaona vitu kama hivyo. Kwa hiyo maisha ya uheshimiwa ndo yana hizo changamoto ndogo ndogo, lakini all in all sisi wote tunapenda kuheshimiwa, au sio? Kila mtu anapenda kuheshimiwa. Haya. Twende kwenye topic yetu ya pili bwana.
Yeah.
Topic ya pili, kuna kitu hapa tujiulize. Hivi Bullet, starehe yako kubwa sasa ni nini? Yaani starehe yako pendwa sasa ni nini?
Hapo yani hapo hilo kwangu ni swali ndogo sana. Starehe yangu kubwa ni kitu gani? Yaani niseme starehe yangu kubwa mimi ni mziki.
Yeah. Muziki.
Ah, tuko wengi jamani.
Yeah, yani nikishasema ambao sisikii mziki, yani maisha ambayo sipo studio, yani sisikii kelele za mziki.
Yeah. Yeah.
Siishi baba, miezi miwili imeshapotea.
Umehama.
Kabisa.
Kwa Bullet ndani mwake hamwezi kukosa kitu kama mziki.
Mi na ndugu yangu ambaye ana uwezo wa kukaa ndani wiki 2.
Mziki.
Kuna mziki, kuna chochote. Yupo ndani tu na amerelax, ana shida, yupo free.
Yeah.
Huyo hana starehe.
Hiyo ndo starehe yake sasa.
Yaani kukaa ndani hiyo ndo starehe yake.
Yeye yeah.
Kuishi ndani hapigi mziki, anaishi tu peke yake.
Eh. Eh.
Yupo tu ni yeye na simu yake, website hizi hapa, blogs hizi hapa ni yeah.
Yeah. Kwa sikia bro, kila mtu huwaga na starehe yake, sawa?
Okay.
Kuna kipindi mtu anaweza kaa tu ndani. Unajua kuenjoy tu vitu vya TikTok ndo starehe yake, na hivyo tayari ishakuwa starehe yake.
Eh.
Iko TikTok iko wapi? Inawezekana kwa sababu mara ya kwanza mimi kumiliki GB moja kwenye simu yangu iliishi siku nzima niko ndani.
Eh.
Sawa?
Baada ya kupata GB moja
GB sasa inafanyiwa kazi.
Ya, unaona eh?
Eh.
Kwa hapo ile kwa siku ile ilikuwa ni ndo starehe yangu. Si yani sijapoteza chochote, nimejisikia tu niko fresh, unaona? Ukiona kitu ambacho ukifanya alafu unajihisi hujapoteza chochote, ile ndo starehe yako.
Yeah. Okay.
Sawa?
umefanya kitu afu unajihisi hujapoteza chochote, hiyo
Ehe.
Hauna hasara.
ndio starehe yako.
Huna hasara kwenye kitu chako.
Hivi waka style tuambie.
Lakini shida sio hivyo. Lakini shida ni wewe, starehe yako pendwa zaidi ndio nataka tu.
Yaani ya kwangu
Alisema mziki.
Amesema starehe yake pendwa ni mziki.
pendwa, sasa mimi ni muziki, yaani bila muziki siishi.
Na update na amesema naye ni mziki.
Ni mziki kama kawaida.
Wewe na mziki.
Ya, mi pia mziki sana.
Eh, mziki.
Yaani mi siwezi nikaishi bila mziki.
Kwa maana hiyo starehe nani, starehe ya mziki imechukua nafasi nyingi sana hasa kwa sisi vijana, na hisi iko hivyo.
Yeah.
Ya bro.
Yaani mi napenda sana mziki kweli.
Si kwa sisi tu. Vijana wengi wanapenda mziki.
Sasa mimi nikiwa natazama direct kutoka kwenye decoder naweza nikakesha mpaka asubuhi.
Takwimu za haraka haraka hizo. Ah.
Lakini ukiweka flash dakika 2 nimelala.
Hiyo imekuwa imeisha. Lakini pia mimi starehe yangu nyingine ni kusoma vitabu vya Kiswahili. Huwa na feel raha sana nikiwa
Baba.
Yeah.
nasoma vitabu.
Mimi nashukuru Mungu kwamba nimejaliwa kujua lugha 4 vizuri. Yaani lugha 4 vizuri kabisa.
Ah.
Kwa hiyo usomaji wa vitabu ni sehemu ya maisha yangu.
Ni sehemu ya maisha ya Raston.
Yeah, kwenye library yangu kwenye simu na vitabu kama 59 hivi sijui.
Eh bana.
Kama 59 vya lugha tofauti tofauti. Kiswahili, Kifaransa, Kiingereza na Lingala. Kuna mtu anajua Lingala hapa?
Ndo lugha wewe umezijua vizuri.
Ah.
Yaani hizo najua kabisa, yani.
Bila Lingala.
Labda ishara ndo anajua hiyo. Mm.
Sijui Lingala.
Bakopesa batiko nana yo.
Hata
Hiyo mambo ya
Motema na ngai.
hiyo motema na ngai ndo nini sasa?
Motema na Ngai Batuana. Hiyo kitu.
Mimi sijui tunasalimiana vipi kwa Lingala.
Mi hiyo najua. Ndio maana hata miziki ya Kikongo na enjoy sana kwa sababu na
Kwa hivi mtu akisema telema telema ndo nini baba?
yeah, simama.
Simama.
Unaambiwa tu simama.
Ya, kuna siku niliambiwa telema mimi ndo nikakimbia.
Alafu ukiambiwa mbote mbote.
Mbote ni salamu tu ya hii ni kwenye ipo general. Yaani unaweza kumsalimia mtu
Ipo jene.
Mbote.
yeyote na mtu yeyote anaweza akakusalimia.
Sasa mimi ukiniambia mbote mimi nafikiri ni mtusi tu.
Eh, unanitusi.
Ah, ishara.
Mbote mwanangu, tuheshimiane. Mimi sio mbote, sawa mwanangu?
Mbote.
Tuheshimiane, mimi sio mbote.
Ya, hiyo salamu ilileta shida kidogo miaka ya nyuma huko.
Hiyo lazima ilete shida hiyo.
Kwenye vita ya iliyotokea DRC ilileta shida. Kuna kabila kule la Wambote. Ya, na walipokuwa akisikia hiyo salamu, yeyote ambaye alikuwa akihusika kusalimia hiyo salamu alikuwa anakutana na adhabu kali.
Okay.
Wale jamani wakatili sana.
Bit guys.
Mbote.
Alafu ya ni jamaa wapo faster sana kwenye haya mambo ya msituni.
Mm.
Wana mishale yao, sio lazima ukuingie mzima, yani kukikwaruza tu basi
Imeisha.
Basi.
kuisha habari yako.
Au ndo mbote
Oh,
Au
sasa.
wanatumiaga sumu.
ndo mbote, mbote.
Eh, mbote.
Sasa ukisema tu mbote mbele yao basi Imekwisha hiyo.
Kosa.
Ah, si wale jamaa wafupi wafupi.
Ehe, mbilikimo wale wanapatikana kwenye misitu kule kati.
Mbilikimo.
Yaani ikiwezekana ndio unaweza kula nyama, si eti?
Yeah. Yeah, hivi kwa nini tunapenda sana mziki?
Yes, nimeongea mbote.
Mimi nitazungumzia kwa upande wa vijana sana.
Yeah.
Vijana wengi wamechafukwa.
Watu wamevuruga.
Vijana wengi wamevurugika sana. So muziki inakuwa ni sehemu ya faraja sana kwa upande wao. Mtu amevurugwa zake, mahusiano nini, woka haelewi.
Yeah. Mbona mahusiano Ishara? Yaani mbona umerukia tu kwenye mahusiano?
Yaani mtu haelewi. Unajua sisi vijana tunakumbwa na matatizo madogo madogo mengi sana ambayo yanatuvuruga akili.
Yeah.
Sometimes saikolojia inakuwa iko vizuri. So unakuta mtu anajivuruga, muziki, vitu kama hizo inakuwa imeenda.
Okay, mimi nataka nikuulize swali. Sa, mpaka ugundue kuwa mziki huwa unaondoa stress kama umeumizwa. Sasa wewe ushawahi kuumizwa ndio maana unajua.
Ndio maana kaongea
Mimi
Yeah,
hivyo.
kuumizwa.
maana huwezi ukaongea kitu ambacho wewe hakijawahi kukutokea katika maisha yako na hujui uhalisia wake.
Ndio maana nasema mimi nimewahi kuumizwa, lakini wengi wako hivyo.
Amewahi kuumizwa.
Wafaransa wana msemo wanasema kwamba l'experience m'a rendu sage.
Yeah.
Ili ujifunze kwenye kitu fulani lazima uwe ushakutana na changamoto.
Lazima ukipitie. Yeah, lazima ukipitie kwanza.
Umekipitia kwanza. Wewe umeishi, mimi nimevurugwa sana mapenzi.
Yes, umevurugwa na ndio maana unatuhadisia.
Ishara, mbona umevurugwa mshikaji wangu? Shida.
Mimi nilivurugwa, nikavurugana, tukavurugana.
Yeah.
Umeona?
Yeah.
Alafu sasa nyie watu wa hivyo nyie huwa msikia mapiano nini, mnakuwa mnasikia zile nyimbo za slowly sana.
So hivi mimi niko vizuri. Mimi moja kati ya kitu ambacho huwa sipendi, nikiwa kuna wakati mgumu usiniwekee nyimbo za slow.
Alafu nyimbo za kuachwa.
Mimi usiniwekee nyimbo za taratibu. Mimi naona kama inanirudisha kule kule.
Inakurudisha kule.
Ndio unawaza sana
Niwekee piano mimi nidunde nalo.
Piga piano ndefu hapa turuke
yani.
Wewe niwekee piano.
tubengi watu jasho zitoke maisha endelee.
Sasa mimi nimeumizwa na mapenzi, unaniwekea ngoma za Mario. Unanitakia nini?
Ah, kwa hiyo
Unanionea.
Utajinyonga bro, utajinyonga bro.
tunakuwekea tukuwekee na nani Keivanti sana Valu.
Alafu mimi sijasikia mtu akitaja starehe ya pombe kwamba
Uko vijana mnajificha.
hatutumii au mimi ndo sielewi.
Hamna.
Vijana mnajificha.
Amna, sasa tu mimi niwaambie. Yaani mimi hapa napendaga starehe sana muziki, yaani maisha na muziki, muziki nyama afu na huku na unagonga kwanza kesto moja moja. Lakini sio kunywa mpaka ule sana, unatumia kwa starehe.
Castolite nini? Lakini mwanzo wa kulewa si ndo kunywa.
Ndio ni kunywa, lakini yani watu wengine sisi tunakuwa tuna limit ambao tukinywa mfano bia moja tu, hapo nahisi kama mimi naridhika sana.
Ah, oh, hivi ngoja nipate uzoefu wako. Ushawahi kulewa?
Hamna, mimi sijawahi kulewa.
Bullet, ushawahi kulewa?
Kulewa, kulewa nishawahi kulewa lakini sio kulewa pombe, nililewa sifa.
Oh.
Yeah.
Sawa. Yes bana. Yeah. Tupo kwenye mahusiano by the way, kuna kila mtu ana historia yake ya mahusiano na nini na vitu kaa hizo.
Yeah.
Kwa uzoefu sasa tulionao, kati ya mwanaume na mwanamke, nani anatakiwa kuwa na umri mkubwa kwenye mahusiano? Tuanze na wewe kwanza.
Ah, yani kiupande wangu mimi mwanaume ndo anapaswa kuwa na umri mkubwa.
Yeah. Hivi ili umkubalie mwanaume anatakiwa kuzidi miaka mingapi?
Da, kwangu mimi miaka 5.
5. Kwa hiyo kama una 18, 23 hivi maisha yanaenda uzuri.
Yes.
Mm.
Lakini sometimes kwa wanawake ni kutokana sasa na unajua kuna utofauti wa miaka na umri.
Mwili unaenda kabla ya miaka nini?
Leo, ehe. Sasa ukawa unajiona wewe ni mkubwa sana.
Yeah.
Alafu huyu hapa akija mimi natoka, wewe atasema. Yaani hata kama ana hiyo miaka 5 ambayo ananishinda, lakini mimi namtafuta tu ambaye tunaweza tukaendana naye.
Ukiona unaona Yesu huyu.
Yeah.
Yeah.
Hii ikoje? Na wewe tuambie, kati ya wewe na mwanamke nani anatakiwa kuwa mkubwa?
Bro, yaani kwa upande wangu mimi, yaani sio mwanaume lakini mimi yaani mimi kwa upande wangu mimi nasema hivi.
Yeah.
Hahitaji umri nani awe mkubwa na mdogo. Umri ni namba tu.
Umri ni namba.
Yeah, naweza nikafika pale nikasema na miaka 13, utakataa kwani umenizaa? Unaona? Kwa kwenye mahusiano hahitaji namba, ni yule ambaye utampenda tu.
Okay.
Ehe, yaani umri ni namba, ukitaji eti nenda naye.
Kikutana lishangazi basi unapita nalo maisha yanaenda.
Yaani vijimama wanaenda nalo wewe.
Kabisa si nimefurahiwa naye. Kwa mapenzi hahitaji miaka tulingane tuzidiane hamna.
Mimi tuseme mapenzi ni hisia.
Hisia tu basi.
Oh, mapenzi ni hisia.
Yeah.
Hahitaji miaka bro.
Basi sawa, njema. Mimi nimewaelewa. Mimi nimeelewa. Na by the way, unajua kisaikolojia, akili ya mwanamke ipo faster sana zaidi ya akili ya mwanaume katika swala la kujitambua na maamuzi. Ndio maana wanawake ukitangulia kuzaa watoto wa kike ni faster sana kupata wajukuu, lakini ukitangulia kupata wanaume unachelewa chelewa kidogo.
Kama unarudi nyuma, yeah.
Unachelewa chelewa. Hiyo ipo. Hiyo ni kisayansi kabisa. Kwa hiyo ni rahisi zaidi.
Kwa hapa mimi nilikuwa na swali kwako.
Ndio.
Hivi kati ya mwanamke na mwanaume yupi ambaye anampenda mwenzie?
Sawa, jambo jema. Mwanaume always ndo anatakiwa apende. Yeah, kwa sababu mwanamke anatakiwa afundishwe kupenda.
Na mtii mwanaume
Sawa. Yes. Kisaikolojia, kisayansi iko hivi. Mwanamke anavutiwa na kila anachosikia. Mwanaume anavutiwa na kila anachoona. Ndio maana issue ya makeup kwa wanaume sio kipaumbele. Yaani issue ya makeup kwa wanaume ni kawaida. Mwanaume anatafuta tu mfukoni awe vizuri. Mimi nikiingiaga bafuni kuoga hainichukui dakika 10.
nyingi.
Hainichukui dakika 10, lakini kuna mama anaweza akaingia kule akakaa mpaka nusu saa yupo bafuni. Kwa hiyo yes.
Alisali zima wanaeneza kina mama.
Anatoka nusu saa bafuni, anakuja dressing table anakaa, anakuja dressing table anakaa dakika 40 zingine. Sijui unaliona hili. Lakini mimi naweza nikakwambia umekuja kunifuata hapa, Ishara nisubiri, nakuja sasa hivi. Naenda bafuni faster, narudi dakika 2 twende. Lakini ukiwa na mdada, ili mwende saa 6 sehemu, inatakiwa anze maandalizi saa 3:30. Uongo?
Kweli?
Yeah. Wanaume tunalala tukiwa tunajua kabisa. Nikiamka asubuhi nitavaa ile suruali ya kijani na t-shirt ya blue. Yaani ile ukiamka tu pap pap unaweka mwilini safari.
Imeisha.
Wanawake akikwambia hana nguo anamaanisha kwamba hana nguo inayoendana na tukio.
Na mazingira.
Mwanaume akisema hana nguo ni hana kweli. Huo ndio tofauti. Sawa. Ishara, tulikuwa na swali moja hapa.
Yes.
Kati ya mwanaume na mwanamke, nani anatakiwa kuwa na umri mkubwa kwenye mahusiano?
Mwanaume.
Why?
Mwanaume inabidi awe na umri mkubwa kwa sababu ya experience za maisha. Mwanaume ana experience nyingi za maisha kumliko mwanamke.
Sawa sawa.
Kwa hivyo inamlazimu awe na umri kumliko mwanamke.
Kwa hiyo hivi wewe ukikutana na lishangazi hivi limekuzidi miaka 15 hivi, huwezi kwenda nalo.
Yes, sasa
Wewe.
hilo kwa tamaa za sisi wanaume na sisi vijana kuna namna upite, lakini uhalisia sidhani kama ni vizuri kuishi na mwanamke ambaye anakuzidi wewe miaka 15 kuendelea.
Vitonga sasa hiyo unashangaa.
Sasa kwa nini ukubali kuishi na mwanamke ambaye umemshinda miaka 15? Kwa nini usikubali kuishi na mwanamke ambaye amekushinda wewe miaka 15?
Sasa
Alisema ni sababu ya experience.
Kiripoti mambo bam bam, yani mambo brim brim.
Exposure
yani
Yani Kasako
watatoa.
Yeah, hapo watu hapo mwanaume anakuja yaani umri unakuwa
TV, yani Kasako TV, yani Kasako TV, yani Kasako TV, yani
yani mwanamke licha ya kuwa ni mkubwa, lakini mwanamke anajifunza
unajua na yeye vipi, umeona
lakini
Iko hivi, Kasako iko najituma hapa kwetu kempura
Hapo kulikuwa kuna wanaume wale wale wenye miaka mingi lakini hiyo akili hawana.
sasa huo ni uumbaji wa Mungu.
Kasako twende mbele, tunafanya
Wale wachache sasa, yani wale
Ah, na
kazi zetu mambele.
Huo ni uumbaji wa
wachache sana.
Mimi moja kati
Mungu. Lakini
Okay, tukiwa tunaelekea mwishoni kabisa.
walotoboa, Kasako umenifanya mpaka leo najijua.
Tumesema star yetu ni mziki. Tupate post kisha tuelekee kwenye turudi.
Kasako Cup kazi yako naijua, Sidioni upo wapo kazi yako naielewa. Basi noma iwe noma iwe noma, Kasako naijua.
okay.
Basi noma iwe noma, kazi yako Kasako naijua. Oh, naijua, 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 naijua. Walotaka kutupe mwambie sindo Kasako TV. Tunafanya kazi, tunafanya kwa bidii, mwambie wasihofu, mashabiki ni buti. Mambo bam bam, yani mambo brim brim. Yani Kasako TV, yani Kasako TV, yani Kasako TV, yani Kasako TV, yani.
Kasako TV, we make it happen.